Hapa siku ya leo, na nakumbuka watoto wetu walipokuwa wakienda shuleni, tulisimama hapa mbele za Bwana na tukamwomba ya kwamba atembee na watoto wetu kule shuleni, na Bwana amefanya vizuri. Na kwa sababu ya hiyo, si tuombe tu wale wamekuwa mbali na karibu, watoto wetu njooni hapa. Tunapenda kushukuru Bwana ya kwamba muhula umeisha. Bwana atukuzwe sana. Ndugu yetu Dennis, njoo hapa ili uweze kumuomba Bwana, tumshukuru Bwana kwa pamoja katika jina la watoto wetu wote. Njooni hapa ambao hata students njooni wote kutoka university, wale ambao tuko pamoja na wao na wamefunga shule, njooni hapa katika jina la Yesu. Harakisheni, harakisheni, muda wetu sio mwingi. Kuna wale wa hapa karibu, kuna wa kule mbali. Tulimwambia Bwana ya kwamba walinde muhula mzima, na wakati mwingi tumekuwa tukiomba, lakini wakirudi inakuwa ni wakati mwingine hatukumbuki kushukuru Mungu. Endeni hivi, endeni hivi, endeni hivi. Nataka kushukuru Bwana kwa sababu ya hiyo katika jina la Yesu. Karibu sana ndugu yetu.
Tuamini, tuombe. Tunakushukuru sana Mungu wetu wa mbinguni, pokea sifa zetu Bwana kutoka katika kilindini cha mioyo yetu.
Amen.
Ni kwa kuwa Baba, hao watoto kuenda na kurudi imechukua mkono wako Mungu wetu wa mbinguni.
Amen.
Wengi Baba walisafiri safari za mbali, wengi Baba wamekuwa tu hapa nyumbani wakitoka kila asubuhi na kurudi, na wamekuwa Baba wakitumia barabara ambazo tumekuwa tukishuhudia ajali mingi. Hizi barabara Bwana zimebeba mioyo ya wengi, lakini hawa Baba umewalinda kutoka walipoanzia muhula wao wa kwanza, na sasa Baba wamefunga shule kumaliza muhula wa kwanza. Tuna jambo la kukushukuru asubuhi ya leo, na tunaomba Baba wa mbinguni katika jina la Yesu ya kwamba siku ambazo wanaenda kukaa nyumbani pamoja na wazazi wao na wengine pamoja na walinzi wao, mfalme wetu wa mbinguni, tunaomba ya kwamba neema yako itashuka, Roho wako atawajaza, watakuwa watiifu kwa wazazi wao, na wazazi wao Bwana watawapenda, wazazi wao watawatunza vyema katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba wingu lako Bwana likawazingira, tunaomba damu ya Yesu ikawafunika, na majaribu ambayo Baba huangusha watoto katika dhambi tunayakemea sasa, na nguvu zote ambazo huja Baba kuleta roho wa kutotii katika mioyo ya watoto tunamkemea sasa katika jina la Yesu. Hao watoto wakawa baraka kwa kanisa, hao watoto wakawa baraka kwa familia, maisha yao Bwana yakawa bora zaidi kwa utukufu wa jina la Bwana. Tunakupenda na tunakuinua, ni kwa kuwa Mungu utakuwa pamoja na wao, nasi kama ndugu zao na wazazi wao, Bwana utatupa neema ya kuwaelekeza katika njia za Bwana, au hataanguka kwa dhambi, mbali Bwana Roho wako atawaongoza, na neema yako Bwana itakuwa pamoja na wao. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen. Tuwapigie makofi. Na wale ambao ni wa high school wamekuwa mbali, ama ni primary school, ama pahali popote wamekuwa mbali, mbaki hapa. Ningetaka agomrari boarding, wote wale boarding okay haha. Wale walikuwa boarding school, njooni hapa, hatujakuwa pamoja na nyinyi. Tunashukuru sana ya kwamba Bwana amewalinda na Bwana amekuwa na nyinyi pale shuleni. Bwana atukuzwe sana. Si tusalimie. Jina tu. Salimie tu. Mahali unasomea.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Dorcas Kirubo, nimeokoka na mpenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Nasomea hapa Kambala Secondary.
Na tupigie makofi.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Sharon Kwamboka, nampenda Mungu kwa maana ameniokoa na amenilinda siku zote nilikuwa shuleni. Mimi nasomea Mozambique. Mbarikiwe.
Amen. Mary.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Esther Kinyanjui, nimeokoka na mpenda Yesu kama kimbilio ya maisha yangu. Mimi nasomea hapa Njoro Girls na niko form 4.
Bwana.
Asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Chris Maina, nimeokoka na nasomea Solari Boys.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Isaac Mbuga, nimeokoka na nasomea Kristo.
Praise God. Nataka kwanza kuwashukuru because of the progress. Naona tunaenda America, tuko na fans kwa church. That's very nice. Yes, and the population is also increasing. Hiyo ni poa. My name is Michelle Waguti. I school in Apostolic Carmel Girls.
Praise God. Praise God again. Majina ni Jeremiah. Nasomea Molo Academy na Mungu amenibariki. Amen.
Amina. Tuwapigie makofi. Asanteni sana kwa sababu ya kwenda na kurudi mkiwa mmeokoka. Bwana wetu atukuzwe sana. Leo tuna rafiki yangu ambaye wakati nilikuwa nakuja hapa alinitia moyo sana. Baba Brother Gerard, kuja utusalimie. Huyu ndiye mume wa Mama Lucy ama wa mama Roko wetu mdogo. Tumpigie makofi. Na ukiona akifundisha vizuri hivyo, amepatiwa amani nyumbani.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Mungu ni mwema na kila wakati.
Kila wakati Mungu ni mwema.
Na mimi naomba mkuwe kama huyo Mungu wetu.
Amen.
Jina langu ni Kamau, Kamau wa Wanjikũ, ithe wa Lucy wa Nginamĩrĩ. Wanjikũ we gũkũ, Wanjikũ rũgama. Asante, asante, asante.
Asante.
Na nimeokoka, Kristo ni Bwana na Kristo ndiye nuru na wokovu wangu.
Amen. Amen.
Najivunia sana kuwa hivyo, na mimi ni rafiki ya Mungu
Amen.
na Ngai ũcio nĩanjĩkĩte wega, ndĩ mũkenu na nĩkĩo ndĩramũgoca
Amen.
zaidi ya kuwa pasta wangu, na najivunia sana kuitanishwa na Canaan, na zaidi ya kuwa pasta wangu, yeye ni rafiki yangu, na zaidi yeye ni ndugu yangu mkubwa.
Amen.
Na thengiũ mũno na Ngai akũrathimage hĩndĩ ciothe.
Amen.
Nimefurahi kuwaona. Mungu awalinde.
Amen.
Thank you.
Situpigie makofi. Wakati nilikuwa nakuja hapa kwa hii church those days, wakati niambiwa utakuja kaida kwa hii kanisa nilikuwa napita tu hapa na sikuwa na taste yake kabisa. Nilikuwa nawakuta wakijenga hapa, nawapitia wakati mwingine nawanunulia maji. Walikuwa wanajenga wakiwa watatu, huyu Baba Rusi na Pastor Gikonyo, hata mke wake wakati huo sikuwa namjua, huyu Wanjiku na mzee mwingine ambaye kuna wakati alikuja hapa, ndugu mwingine anakuwa pale, na tunajua hiyo historia kidogo. Lakini nakumbuka wakati niambiwa nitakuja hapa, nilimuendea, nilikuwa na huzuni sana because hii church ilikuwa tu hivyo hivyo, ilikuwa those days. Sasa nilikuwa naogopa sana. Sasa hapa hata washirika watatoka wapi? Sababu sasa hakuna watu, mambo kama hiyo. Na nilikuwa niko kwa kanisa ingine, nilikuwa nimepelekwa tena, ilikuwa kidogo. Mungu akatupatia neema, ilikuwa na washirika 70 by then wakati nilikuwa nakuja. So nilikuwa naona hii kazi tena, nimefanya kazi kubwa, watoto 50 na washirika 70. Sasa nilikuwa naona hiyo kanisa ni kubwa sana, because sikuwa nimeona kanisa kama hiyo ambao mimi mwenyewe Bwana amesaidia kuiendesha. So niliendea Baba Rusi, na ndio unaonaga niko na passion sana ya watoto wa hii kanisa. Nikamuuliza, na wakati mlikuwa mnaanza hii kanisa, ni nini ilikuwa katika mawazo yenu? Bwana Yesu asifiwe. Kaniambia, sisi tulikuwa tunataka, kwa sababu kanisa iko mbali sana, watoto wetu wawe wakisoma wapi? Bwana atukuzwe. Na Sunday Wanjiku alipokuwa akihubiri, kabla kuanza mafunzo yake, kuna kitu alisema na kikaniguza moyo wangu sana. Alisema Mungu aliambia wana wa Israeli wakitoka katika nchi ya utumwa, na akawaambia kwamba Deuteronomy 28, mkienda huko kwa sababu nitawabariki, Na mtapanuka mjenge majumba makubwa. Msije mkasahau ili ahadi tulikuwa na nyinyi kabla ya kutoka katika nchi ya utumwa. Bwana wetu atukuzwe sana. So the beginners of this church, ile kitu kikubwa walikuwa wamemwambia Bwana, haya madhabahu tukiyajenga tutapatia kipaumbele watoto wetu. Bwana wetu atukuzwe. And that is why kila wakati tunapenda sana kufuatilia watoto, kwa sababu mimi hiyo kitu iliingia ndani ya moyo wangu ya kwamba tunatakiwa kufanya hivyo. Mungu alipotuletea ndugu yetu Baba Kamau huyu, alikuta akina Dogo, akina Shiro, akina Nyambura wetu, very young boys and girls. Naye Mungu akamtuma with one mission. By then akaja kuchukua wale watoto akawakuza, na sasa mimi akina Nyambura, akina Dogo, hata kama hawako hapa, I can see kile ambacho kilikuwa katika wale watu walianzisha hilo kanisa, ya kwamba leo tuna vijana wamekulia kwa hili kanisa na wamekuwa baraka kwingine, hata kama hawako pamoja na sisi hapa. Bwana wetu atukuzwe sana. Na inaniambia nini? Inaniambia ya kwamba tukichukua jukumu ya kuwalea watoto na kuwaangalia vizuri, tunaweza kuwa na kanisa hata kama hatutakuwa hapa. Sasa vijana wote waliokulia hapa, kwa sababu tunawafuata, tunawafuatilia akina Eva and the rest, tunaongea sana na wao. Ni watu wengi sana, wakirudi hapa kanisa litakuwa na watu wengi sana. Bwana wetu atukuzwe sana. And that is why nashukuru siku hii ya leo tunapoona pia hawa ni wengine walikuwa wadogo sana, akina Dorcas hawa hatukuona kama wanaweza kuwa kitu. Bwana wetu atukuzwe. Lakini leo nasikia wako form 4, huyo wako Meru anamaliza, wengine wako college wanamaliza. Bwana wetu atukuzwe sana. Na hiyo tunaweza sema ya kwamba kupitia watoto hawa wetu, nikiongea hivi, naomba ya kwamba mkisikia ya kwamba tunahitaji watoto tuwapatie kwa walimu, tafadhali tupeeni. Bwana atukuzwe sana. Kule nyumbani tusaidie kuwalea hawa watoto katika njia za kiungu, hata kama haka kadogo, in the next 5 years atakuwa teen. Teen in the next 5 years atakuwa muyouth. Bwana wetu atukuzwe sana. In another 10 years tutakuwa na maharusi hapa. Kwa hivyo tutakuwa na WWK ambao tumelea watoto wetu, hata kama wako na sisi hapa, tutawafuatilia mahali walipo. Jina la Bwana wetu litukuzwe sana. Na si hao watu, Bwana wabariki. Na hiyo maono pia siliwapatia kwa sababu sijawahi kusema hiyo, lakini nakumbuka ya kwamba the founders of this church, kitu ya kwanza Mungu aliwanenea ni ya kwamba hili kanisa linaweza kulea watoto kutoka vijijini na wakue na wawe kitu katika ufalme wa Bwana. Na nikasema kwa hiyo mimi nimeona na macho yangu. Bwana wetu atukuzwe sana. The likes of kina Ndongo, akina Karis na wengine wote, na sasa Bwana ameenda akiinua, na kwa sababu ya hiyo kipindi hiki ambacho wamefunga shule, nitaomba walimu wetu wa teens na walimu wetu wa youth, Bwana atukuzwe sana, pamoja na hizo section, please tutengenezee mkutano wetu na hawa watoto, kwa sababu tuna watu wako na passion. Tuna ndugu yetu Baba Kamau, tuna ndugu yetu Dennis ambao wako na passion ya kuongea pamoja na wao na tujue challenges ambazo wamepitia kule shuleni, kwa njia moja ama nyingine tunaweza kuwasaidia. As they go back to school, wataenda wakiwa equipped tena, na itakuwa na huo ushuhuda wa kusema we have done our part. Bwana wetu atukuzwe sana. Wakati tulikuwa tunafanya mambo ya kudedicate watoto, tuliona Mungu akitushauri na akatuambia sisi tuna majukumu baada ya mtoto kuwekwa wakfu, tumlee katika njia za kiungu. Lakini ubatizo ni wakati mtu ambapo atajua ukweli. Na huo ukweli hauwezi ukapatikana kama tutaweka mtoto wakfu alafu tumwachilie. Una jukumu, nina jukumu. Na nikasema kwa makanisa mengine kama mainstream churches, wakati wa kuweka dedication mtoto anakuwa na mtu ambaye anaitwa mzazi wake wa kiroho. Si mnajua hivyo wale tumetoka huko. Huyu mzazi wa kiroho kazi yake kubwa inakuwa kuangalia huyu mtoto, kumfuata hadi atakapofika kiwango cha kujikatia maamuzi. Kwingine ukienda, sijui ndio wanasemaga kipaimara, sijui, sijawahi kuwa huko, lakini anafika mahali hata kama wengine wanabatizwa wakiwa watoto wadogo, lakini kuna kipindi ambacho inafika Akijiamulia maneno yake mwenyewe, yule mzazi anaondoka. Bwana atukuzwe sana. Nikasema hivi, mimi kwa moyo wangu na hii kanisa yetu, wazee walioanzisha nao sio hawakuwa na hilo wazo, walikuwa nalo, lakini wakasema kuna mtu ambaye anaweza kuwa wa karibu na ako na moyo wa mtoto kuliko mzazi wake. Hakuna. Na kwa sababu ya hiyo ndio tunasema mtoto aletwe na baba na mama, ili katika madhabahu haya wanatangaza na kusema kipawa hiki tumekipokea Bwana, na kwa sababu tumekipokea, Mungu tunakuomba pia tunamrejesha, na tunakuomba tukiwa hapa utupe neema na uwezo ili mtoto huyu tumulee katika haki ya Bwana, ili wakati utakapofika hiki kipawa tukirejeshe na kifike kwako mbinguni kama ilivyokuwa makusudio yako Jehova. Bwana wetu atukuzwe sana. Na sisi kama kanisa tuna jukumu, wale ambao Bwana ametuletea viongozi kama sisi na walimu wa watoto, walimu wa teens, walimu wa youth na wale ambao Bwana atainua miongoni mwenu. Kama wewe uko hapo na unasikia uko na moyo wa kulea mtoto, wa kulea mwanayuthi huyo, kuja mbele, tukae pamoja, tuulizane ni vipi tunaweza kuokoa kizazi chetu katika ulimwengu ambao umeharibika. Jina la Bwana wetu litukuzwe sana. Na ninaamini tukifanya hivyo, Bwana pia atatubariki na ataendelea kuwa pamoja na sisi. Jina la Bwana litukuzwe sana. Baada ya hiyo niseme ya kwamba tuna shukrani kwa praise and worship. Tuwapigieni makofi. Hawa watu wamejaribu sana. Na every time tukimaliza church, wao wanabaki hapo. Wanakaa hapo wakiomba, wakiombea kanisa, na sasa tunaona kwa kubaki kwao hapa sio bure. Si tunaona sasa maendeleo ndani kukiwa kuzuri, nje kunaonekana. Si ni kweli? Tuwapigie makofi mazuri kwa sababu tunataka kuamini huu urembo umetoka ndani ya moyo. Kwa sababu wakati hawakuwa wakibaki, Bwana tukuze sana. Si unaona kuna kitu wamekuwa na inaletea kanisa utukufu. Na Bwana wetu atukuzwe sana. Bwana wabariki, na tunawaombea pia Bwana awapeleke kiwango kingine kwa sababu ya utukufu wa jina la Yesu. Bwana wetu atukuzwe sana. Sasa najua pia kwaya mtafuata hiyo mtindo, si ndio? Ni mtindo mzuri tupate uniform ya kwaya, na mimi naamini ya kwamba Mungu wetu atatubariki katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sina lingine la kuongeza. Tuna conference yetu ya tarehe 16 hadi tarehe 18 itakuwa hapa Molo. Hii conference si tulichangia, so ni vizuri pia twende, tutakuwa na wakati mzuri. Askofu wetu yeye pamoja na wageni ambao wametualikia watakuwa pamoja na sisi, tutahudumiwa vizuri na tutakutukuza Bwana. Hebu nibarikiwe. Bwana wabariki sana kwa sababu ya kujitoa na kujipeana kwa kazi ya Bwana. Siku ya Jumapili tuliona kile mnaweza fanya, na ndiposa tukasema hata sasa kumbe tumejua tumekuwa tukipoteza mambo mengi na mazuri kwa sababu ya kusema siku moja ni ya wamama, na tukasema kwa kalenda yetu pia ya Canaan, si tunaweza ongeza wamama tuwapatie siku nyingine kama 5. Tunakaa kaa tunawapatia, wanatuhudumia ili kwamba tuweze kupokea vipawa ama hiyo neema ambayo Bwana amewapatia katika jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana litukuzwe sana. Leo hii nataka tujifundishe habari ya ubatizo, kwa sababu najua tulitangaza mwezi huu tutakuwa na ubatizo, na leo itakuwa kama mafundisho, kama mahubiri, imechanganyikana yote huko ndani, lakini tunataka tujue habari ya ubatizo. Na ninapoongea hii, najua watu wengi hapa wamebatizwa, lakini pia kuna watu wengine ambao hawajabatizwa, na tutaendelea pamoja. Kwa wale ambao tumebatizwa, tutaendelea kufundisha wale ambao hawajabatizwa. Na wale ambao hatujabatizwa, ni vizuri tunapoingia katika ubatizo tuelewe na tujue ubatizo ni nini, ina maana gani katika maisha, na tuulizane ni nani anatakiwa kubatizwa, na tuulizane ni vipi Mtu anatakiwa kubatizwa? Bwana wetu atukuzwe sana. Na hiyo nafikiria ni maswali mazuri sana ambayo ni ya kimsingi tunatakiwa kuwa nayo. Nikianza nitasema ya kwamba kuna mambo mawili ya kimsingi sana ambayo mtu anatakiwa kuwa nayo kama Mkristo. Jambo la kwanza ni imani ndani ya Kristo. Bwana wetu atukuzwe sana. Kwa sababu maandiko katika Warumi 10 na mstari wa 9 inasema mtu huwa anaamini ndani ya moyo, alafu anakiri na kinywa, anapokea wokovu. Bwana wetu atukuzwe sana. So imani ni kitu cha muhimu sana katika ushirikiano wako na Kristo. Kwa sababu kama vile tulikuwa tunafundishwa asubuhi, tukasomewa Warumi sijui 5 mstari wa 10 habari ya reconciliation, mapatanisho, na tukaambiwa lazima watu wawili wawe pale. Hata kama Kristo alimwagwa damu yake ili alete upatanisho, inakuhitaji wewe pia ukubali ya kwamba upatanishwe. Bwana wetu atukuzwe sana. Kwa hivyo kumwagwa kwa Kristo kwa damu haitoshi, inahitaji pia uwe pale ili ujipresent na useme ya kwamba hata na mimi huo ujumbe nimeusikia. Kusikia huo ujumbe ni kusema kuna mbegu ya neno la Bwana imepandwa ndani yako, na kwa sababu ya hiyo imani imejengeka. Ikijengeka, mahali ambapo inatuelekeza ni ya kwamba wewe ni mwenye dhambi, unahitaji kutubu. Bwana wetu atukuzwe sana. Kwa hivyo sharti la pili ili Mkristo awe ni kusema ya kwamba lazima awe mtu ambaye ana imani ndani ya Kristo, aelewe ya kwamba ni mwenye dhambi, na jambo hilo la pili aende atubu dhambi zake. Bwana wetu atukuzwe sana. Mengine yafanye nini? Yafuate. Na kwa hivyo tutakapokuwa tukiangalia, tutaangalia maneno hayo ili tukuje tuone kama kuamini ndani ya Kristo na kama kutubu dhambi zetu tuna qualify ya kwamba tunaweza okoka. Je, iko haja ya ubatizo? Hiyo ndiyo maswali ambayo tunatakiwa kujiuliza, na tuwa tunasema ya kwamba Mungu atusaidie kwa hili kanisa letu, ya kwamba ukiulizwa kwa nini ubatizwe, unaweza simama pasipo mzee wa kanisa, pasipo mchungaji, na utetee kwa nini ubatizwe. Bwana wetu atukuzwe sana. Ukiulizwa ulibatizwa hivyo kwa nini, unaweza simamia pasipo mamaroko, pasipo kiongozi, na useme ya kwamba mimi nilibatizwa hivi kwa sababu neno la Bwana limenishauri ya kwamba nibatizwe kwa njia hii. Bwana wetu atukuzwe sana. Na hivyo tunapoongea mambo ya Ukristo, wakati mwingine ni vizuri kuweka dini zetu kando. Bwana atukuzwe. Ili ya kwamba kwa sababu hatuongei habari ya Kenya Assemblies of God, tunaongea habari ya Ukristo na Mkristo. Bwana atukuzwe. Baada ya kuwa Ukristo na Mkristo, tutakuja kusomea katiba yetu ambayo inasema ya kwamba ni akina nani wanatakiwa kuwa washirika wa Kenya Assemblies of God. Sharti namba 1 ni watu ambao wameokoka, watu ambao wametubu dhambi zao. Hiyo ni sharti moja. Tuna masharti 6 ya Kenya Assemblies of God kuwa mshirika wa KAG. Bwana wetu atukuzwe sana. Hayo mengine hatuna haja nayo, lakini la kwanza ni ya kwamba ni mtu ambaye ameokoka, mtu ambaye ametubu dhambi zake, mtu aliye na imani ndani ya Kristo. Bwana wetu atukuzwe sana. Na hiyo imani ndani ya Kristo ndio nataka tuiangalie, ndio tuulizane, ubatizo huu ni haki mtu kubatizwa? Bwana wetu atukuzwe sana. Na hapo ndipo tuko, na kwa sababu ya hiyo lazima kwanza tujiulize ubatizo ni nini? Bwana atukuzwe. Na kwa sababu tulisema ni kama kufundisha na ni kama kuhubiri, tutaangalia. Na Baba Kamau, nianze na wewe nikuulize, ubatizo ni nini kulingana na wewe? Wapi ile microphone?
Kwangu ubatizo ni jambo ambalo huwa linatendeka ili kumpatia mtu jina ama kumuintroduce yeye ni kama nani.
Bwana atukuzwe.
Kuna mambo mengine huwa yanafanyika, pengine anaweza akapatiwa jina, anaweza akafanyiwa kitu, lakini ni kitu ambacho huwa kinaonyesha mtu yeye amekuwa nani ama ni nani.
Tumpigie makofi. Kulingana na yeye, ubatizo ni jambo ambalo linathibitisha ama linaonyeshana yeye ni nani? Niguo. Niguo ũguo. Ũguo. Bwana atukuzwe sana. Wajeri ũreciria atĩa? Because hii ni topic moja mzuri sana na tunatakiwa kuielewa sana sana. Yes. Kulingana na wewe tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nakuwa na Yesu. Kulingana na mimi ubatizo vile imeandikwa na vile nime experience there was a time I was baptized. I've been baptized, yani nimebatizwa mara nyingi kwa sababu katika ubatizo ukisikia ni kama umeuchafua, you can go again. So wakati nilibatizwa kuna kitu unasikia ya kwamba ulikufa na ukafufuka, ni kufa na kufufuka na Kristo. Na hakika ukibatizwa katika imani kabisa, you kinda unakumbuka baadaye ulikuwa wapi, you die kabisa. Una sijui kama umeshawahi faint. Ni kufa na kufufuka na Kristo. Kufa una experience kabisa, kufa na kufufuka na Kristo, na iko katika maandiko.
Haya, tupigie makofi.
Unazaliwa na kuzaliwa mara ya pili.
Aha. Kulingana na yeye, kubatizwa ni kufa na kufufuka pamoja na Kristo na kuzaliwa tena. Kufa, kufufuka na kuzaliwa tena. Haya, na ni vizuri. Mwalimu witũ ũmũthĩ, can you tell us? Wĩna ũrutani mwega mũno.
Ubatizo kwangu mimi naamini ni kuwekwa ndani ya maji na kutolewa, alafu uongeze hizo sasa zenye wanasema.
Tumpigie makofi. Yaani ni kuwekwa kwa maji na kutokea. Bwana atukuzwe sana. Alafu ongezee hizo zingine. Alafu ongezee hizo zingine. Bwana atukuzwe sana. Na kwa hiyo nitauliza kutumbukizwa. Bwana atukuzwe sana. Hiyo pia tutakuja tuulizane ni ubatizo gani ambao tunatakiwa kuwa na, kwa sababu batizo ni nyingi. Si kuna watu wanabatizwa hapa na ni ubatizo. Kuna wengine wanabatizwa chini ya bendera. Hamjaona? Kuna wengine bendera inawekwa hivi, akipitia hapo anasemekana amebatizwa. Bwana atukuzwe sana. Kuna mwingine anapigwa na Bible, anagongwa kichwa pa kwa jina la Baba, anaambiwa amefanya nini? Amebatizwa. Na kwa sababu ya hiyo, hiyo ndiyo sababu wakati mwingine ni vizuri kujiuliza na kujihoji, na kwa sababu ya hiyo inatuambia kwamba we must refer somewhere. Bwana wetu atukuzwe sana. Lazima tuwe na reference ni wapi ubatizo wa kweli upo, na ndio tukasema ya kwamba sasa tutatoka kidogo kwa dini hii. Dini yetu inaitwa Kenya Assemblies of God, si ndio? Ili tusiwe ya kwamba ubatizo tunaoongea hapa isiwe ni ubatizo wa Kenya Assemblies of God, iwe ni ubatizo wa Ukristo. Bwana wetu atukuzwe sana. Na nasema hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwamba kuna mtu ambaye aliokoka mahali aliokokea. Bwana atukuzwe sana. Hakuna mahali amefanya dhambi. Hapa alikuja tukamuunganisha na ushirika huu. Bwana wetu atukuzwe. Ile kitu ya muhimu kujiuliza, ubatizo aliyopokea ni ubatizo upi? Na niseme hapa, hatulazimishi. Bwana atukuzwe. Lakini tunaambia watu ukweli. Vile tutakwambia ukweli, huo ukweli utakupatia, vile utafanya na hiyo ukweli ni shauri yako. Bwana wetu atukuzwe sana. Ili kwamba mimi nitakapofika mbele za Bwana nitasema mimi nilifundisha ukweli na ukweli huo uko na anauelewa. Vile alifanya nao is not unto me. Bwana wetu atukuzwe sana. Na ndipo nasema ya kwamba ni vizuri Tujihoji, tujiangalie. Jina la Bwana wetu litukuzwe sana. Na hata na mimi ilinibidi, kama vile mwalimu wetu alisema, niende hata niangalie kwa madictionary inasema nini, niende pia niangalie kabla hata ya kusoma Bible. Hiyo baptism, what is it? Ni nini hii inaitwa ubatizo? Bwana wetu atukuzwe sana. Na kwa kifupi, mambo ambayo nilikuta na ni mengi sana, na wewe utachagua yako, pengine ukienda ukifanya yako, kwa sababu jambo lolote ambalo ni la kiroho ni vizuri sana kulichimba, kuliangalia. Bwana atukuzwe. Kwa sababu mimi nasema hivi, ukiona mtu akifungwa na bomu, si mnaona watu wanafungwa na bomu, alafu anaingia mahali anabomoa watu, ni nini anafanya afanye hivyo? Ni imani. So you must be very careful kila unaamini. Unasikia watu wanaambiwa filimbi ikipigwa kila mtu aruke kwa maji na mbinguni utakuwa umeenda. Unakuta watu wanapandishwa kwa miti juu, wanaambiwa ukisikia filimbi ufanye nini? Uruke. Watu wanavunjika miguu. Bwana atukuzwe sana. Kwa hivyo imani sio kitu ya kuchezea. We must be very careful, especially jambo ambalo linakuguza wewe binafsi ni jambo la kibinafsi. Wokovu sio yetu, wokovu ni binafsi, imani ni binafsi. Bwana wetu atukuzwe sana. Na kwa sababu ya hiyo nikaangalia na nikaona ya kwamba ubatizo ni kitu cha kidini ambacho wakati kinafanyika kinaonyesha purification, ni kama kutakazwa. Mwingine akasema inaonyesha regeneration, ni kama kuanza upya. Bwana tukuzwe sana. Ama ni kama kuzaliwa tena. Na hiyo yote ilikuwa mwandishi huyu akisema ya kwamba unapobatizwa kwa njia yoyote ile, Bwana tusikizane, kwa njia yoyote ile ni njia moja, ni sharti moja la kukuunganisha na hawa watu wanaitagwa wa Kristo. Bwana tukuze sana. Hivyo baada ya imani na kutubu dhambi zako, unahitaji ubatizwe ili ukamilishe hiyo sako inaitagwa the Christianity. Bwana wetu atukuzwe sana. So tunaweza sema ya kwamba it is very very important. Bwana atukuzwe sana. Kwa sababu gani? Kama imani pamoja na kutubu inahitajika pia ubatizwe ili ucomplete circle ya kuwa Mkristo, then ni jambo la maana sana. Bwana atukuzwe sana. Na hivyo ni kusema kila mmoja wetu anatakiwa kutamani kubatizwa ili acomplete circle yake. Bwana wetu atukuzwe sana. Na hapo najua kutatokea swali, na huku mbele Bwana akitusaidia tutaijibu, ya kuuliza, na mtu akikufa kabla hajabatizwa kunaendaga namna gani? Bwana asifiwe. Mtu akikufa kabla hajabatizwa, ameokoka, ametubu dhambi zake, lakini amekufa hajabatizwa. Wangoi wake wa ureshi mundu sheria hapo. Eh? Bwana atukuzwe sana. Sister Wambui amesema huyu mtu hawezi enda mbinguni. Bwana asifiwe. Dennis, unaonaje hapo? Eh? Haya, ndugu Dennis amesema ataenda mbinguni. Hiyo ni kusema ya kwamba si ni vizuri kuprove. Wewe kwa nini useme haendi mbinguni? Kulingana na wewe.
Sioni kama alikuwa ameokoka ndio afike kiwango hicho cha
Eh?
sioni kama alikuwa ameokoka ametubu.
Eh.
Sioni kama alikuwa amefika kuokoka ndio afike pale mwisho.
Oh, huoni kama alikuwa ameokoka ndio afike pale mwisho. Lakini tulisema kuokoka, mtu anaamini ndani ya moyo, anakiri kwa kinywa, anaokoka. Akiokoka anakuja kanisa. Amekaa kanisani. Sawa sawa. Hatuna kalenda ya Mungu. Baada ya kuokoka Hata mwingine ameokokea hospitalini. Si ni sawa? Na hakupata nafasi ya ubatizo. Lakini ametubu dhambi zake na akasamehewa. Bwana atukuzwe sana. Amekiri kwa kinywa na ameamini. Bwana wetu atukuzwe. So huyo mtu ameokoka. Hapo mimi nakuprove ameokoka. Kile kitu hajafanyiwa, hajapokea ubatizo.
Sasa hapo ndio sikuwa nimeelewa, nilikuwa nimeona kama kwanza hajaokoka ndio afike pale kwa ubatizo.
Oh, kwa sababu tutakapokuwa tukiangalia pia, ningetaka pia tukuje tuangalie na tuulizane ni wakati gani mtu anatakiwa ubatizo? Ni miaka ngapi? Ni watu aina gani wanatakiwa kubatizwa? Bwana wetu atukuzwe sana. Ni katika umri gani? Ni mtu wa tabia gani ambaye anaweza batizwa? Ndugu Dennis, leo ulisema anaweza enda mbinguni. Juu qualification ya kuingia mbinguni ni wokovu. Ni wokovu. Bwana wetu atukuzwe sana. Natakuja kuangalia pia ndio tuulizane pia kulingana na mimi ninaweza buy sentiment ya yule pia tutakuja kuiangalia vizuri. Lakini kuna mzee mmoja mfano Yesu alipatiana. Si alikuwa pale mtini? Alikuwa ameokoka akienda kwa mti. Kwa sababu alipopelekwa kwa mti alikuwa mwizi. Kwa hivyo hakuwa ameokoka. Lakini akiwa pale kwa mti wezi wawili wanabadilishana maneno. Si wewe kama ni mwana wa Mungu ndio ujiokoe na utuokoe. Sio ni kejeli. Lakini huyu mmoja akatambua uwezo na nguvu ambazo ziko na huyu na akasema, wewe kwani haujui sisi tuko hapa kwa sababu ya dhambi zetu na huyu hana kitu ambacho amefanya. Bwana wetu atukuzwe sana. Akamwambia, utakapofika kwa ufalme wa Baba unikumbuke. Na Yesu akamjibu akamwambia, leo hii mahali watakatifu wanakuaga utakuwa hapo. Bwana wetu atukuzwe sana. Hivyo ni kusema ya kwamba alifika mbinguni ama hakufika? Mwenye mbinguni ni nani? Si ni Yesu? Na ndiye amemwambia leo hii mahali watakatifu wanakuaga na leo utakuwa hapo. Bwana wetu na atukuzwe sana. So anaweza fika. Lakini pia itakuja tuangalie na tuone kama basi anaweza fika, kuna haja ya ubatizo? Ndio. Wakati Bwana amekupatia nafasi. Na nijibu niseme ya kwamba huyu ambaye ameokoka na imefika wakati ameenda mbinguni na hajakataa ubatizo, huyo sio gaidi. Bwana tukuzwe sana. Ni nafasi hajapata nini? Hajapatiwa. Na hivyo ni kusema kama kungekuwa amepata nafasi, kama vile alitii sauti ya Bwana, pia yeye angebatizwa. Bwana wetu atukuzwe sana. We have all the indication ya kwamba ni vile hajapata nafasi, kwa sababu alipokuwa hajaisikia Injili hakuifuata, lakini aliposikia Injili alifanya nini? Alifuata. Alipoambiwa ili mtu aokoke anaamini, aliamini. Alipoambiwa ili mtu akamilishe hiyo mambo ya wokovu, that salvation part, alikiri kwa kinywa chake. Huyo mtu mbele za Mungu ni mtu ambaye anatii. Bwana wetu atukuzwe sana. Na ndio key text yetu tutakuja kusoma, itakuwa katika kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 19 hadi mstari wa 20. Hapo ndipo tutakuwa tukiangalia wakati mwingi. Na tuambiane ukweli ya kwamba Ukristo sana sana ulitoka kwa Wayahudi. Na kwa hivyo tunapolifaa mambo ya Ukristo sana, utakuta wakati mwingine tukiangalia na tukilifaa hawa watu wanaitwa Wayahudi. Na ndiposa unakuta hata maandiko haya, nafasi kubwa sana haya maandiko yameibiwa Wayahudi. Kuna culture nyingi sana za Uyahudi ziko hapa, kwa sababu watu hawa ndio walikuwa wa kwanza.
Wakamkataa, lakini waliompokea walifanyika kuwa wana wa Mungu ambao hawajazaliwa kwa mapenzi ya mwanadamu. Bwana wetu atukuzwe sana. I can see God's plan ilikuwa injili hii ikifikia wale, kama wangeipokea, Yesu angekuja kutafuta the Gentiles, lakini hao kwa sababu ya ahadi ya Mungu na Abrahamu ni ya kwamba sisi tulikuwa tumehesabiwa, lakini injili hii ilitufikia kwa haraka sana wakati wale walipokataa. Bwana wetu atukuzwe sana. Ilikuwa itufikie, lakini kupitia hao. Na hata leo hii mimi nikiangalia naona ya kwamba maandiko mengi haya yameandikwa na culture nyingi za Uyahudi, na Mungu akamchukua Paulo akampeleka mahali akaweka ujumbe wa watu wa mataifa. Na ndiposa unakuta wakati mwingine ukisoma Agano la Kale na usome maandiko ambayo Paulo anaongea, unaweza kuona kama kuna contradiction, kwa sababu wale waliamini sana katika itikadi za culture zao, lakini Paulo ama Yesu alipokuja ameleta injili hii katika kuamini twapokea wokovu kwa neema. Bwana atukuzwe sana. Twatakaswa kwa neema. Mambo mengi ni kwa imani na neema. Hatufanyii watakatifu kwa sababu ya kazi, lakini kwa sababu ya neema. Bwana wetu atukuzwe sana. Na kwa sababu ya hiyo, tunapoangalia ubatizo pia ni vizuri tuuangalie na perspective ya hawa watu. Bwana Yesu asifiwe. Ili tukuje pia kuangalia kimaandiko. Na nikakuta Myahudi mmoja akisema zamani zao wakati huo pia walikuwa na taratibu zao za kutakasa watu ambao walikuwa katika mambo fulani. Unajua Wayahudi wa zamani, mtu kama angeenda mazishi, si alikuwa anafanywa najisi? Kama tu huyo angĩathire mathiko kana kũngĩakuirwo mũndũ ũcio gwĩ thikũ iria ciatengagwo cia gũikara ategũtukana na arĩkia thikũ icio rĩ, kulikuwa na pool fulani walikuwa wametengeneza, na ni lazima mtu angeingia kwa hiyo pool, aingie na atokelezee huko, na akiingia na kutokelezea huko alikuwa anahesabiwa ya kwamba ametakazika. Bwana wetu atukuzwe sana. Mama akibarikiwa na mtoto, kulikuwa na tabia kama hizo. Bwana asifiwe. Na mambo mengi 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 ambayo yalikuwepo, ilikuwa mambo kama hayo. Na kwa sababu ya hiyo, kwao kulikuwa na kisima fulani kilikuwa kimetengwa, na kazi yake kubwa ilikuwa inafanya kama utakaso. Na kwa hivyo wanapoongea habari ya ubatizo, haikuwa kama ni jambo mzito kwao, kwa sababu already ni kama ile imebadilika ikawa hii the advanced one ambayo ni ya Yesu. Baada ya hiyo mambo yote ukipitizwa ukamilifu ili urudi kwa ibada, ilikuwa lazima ungepitia kwa hiyo pool. Bwana wetu atukuzwe sana. Na ilikuwa ina complete ya kwamba bado wewe uko sawasawa, unaweza tembea na wengine, umeunganishwa na wengine. Bwana wetu atukuzwe sana. And that is why inasema ya kwamba ubatizo ni jambo ambalo linatuunganisha kama Wakristo na linathibitisha ya kwamba tuko pamoja. Bwana atukuzwe sana. Ya kwamba wewe ni Mkristo kamili kamili. Ukiokoka, ubatizwe, utubu dhambi zako, wewe unakuwa Mkristo kamili. Kuwa Mkristo kamili kusema ya kwamba taratibu za Ukristo sasa tunaweza kuzitengeneza ndani yako. Bwana atukuzwe sana. Tabia za Ukristo sasa unapoongea, unaongea kama Mkristo. Na hiyo inatuambia ya kwamba wakati kuna jambo fulani limeenda kando, hatutakuchukulia kama mtu wa dunia, tutakuchukulia kama mmoja. Hatutadeal na wewe tu kama mtu wa Kenya Assemblies of God, tutadeal na wewe pia kama mtu ambaye ni mfuasi wa Yesu. Bwana wetu atukuzwe sana. Na ndiposa kanisa lolote lile ambalo lina exist likimtaja Bwana Yesu, lazima hata katiba zao ziwe Utaratibu na ziko conversant na neno la Mungu. Bwana wetu atukuzwe sana. Kama tutatengeneza vile tutakavyoishi pamoja na nyinyi hapa, lazima masharti haya yote yalingane na maandiko matakatifu, kwa sababu sisi dini ya Kenya Assemblies of God ni moja ya dini nyingi ambazo zina profess ya kwamba Yesu ni Bwana, alikufa na akafufuka, na siku moja atakuja kuichukua kanisa. Bwana wetu atukuzwe sana. Na kwa hivyo tunapoongea habari ya ubatizo, lazima pia tubatizo wetu pia tuweke katika foundation ya neno la Bwana. Bwana wetu atukuzwe sana. That is what we are saying. Hiyo ndio sababu tunasema ya kwamba tunahitaji kufanya hivyo, na tukasema ya kwamba hawa watu walikuwa wanaingia hapo, wanatengenezwa na wanakuwa watu sawa. Na kwa hivyo tuamini pamoja na nyinyi ya kwamba tunapoingia baada ya kuokoka na kubatizwa, ni kusema ya kwamba you are qualified kwenda mbinguni, na hata wewe mwenyewe umetimiza yote ambayo yanatakiwa kutimizwa ili wewe kuitwa Mkristo. Bwana wetu atukuzwe sana. Na mimi nakuongea hivi, ninasema ya kwamba wewe mwenyewe ujipime, ujiangalie, ili tufike tuje tuulizane baadaye mahali Mama Jeria alitufikisha ya kwamba je, mtu akiokoka alafu backslide bado ubatizo uko? Bwana asifiwe. Bado ubatizo uko? Umuthi ingĩgwa na ndigũkĩgwa rĩ, na nĩndabatithĩtio rĩ, ndacoka rĩngĩ rĩ, nĩ batiĩ kũbatithio?
Ũbatithio nĩ mũthiru.
Eh?
Mũthiru.
O nĩ mũthiru. Bwana tukuzwe sana. Hiyo ni kusema ya kwamba kama nilibatizwa nikaoka chini, Bwana atukuzwe, alafu nikaamuka tena, niamuke na mambo ya, kwa sababu unapokuja baada ya kuanguka ama kubackslide, tuseme baada ya kutubu unaenda kutubu nĩ kuria njohi mundu agwa rĩ oka agacoka kĩũngano-inĩ kĩa Ngai ekaga atĩa? Oka akahonoka rĩngĩ. Nĩ kuga ũhonokio nĩ wathiri. Ũhonokio ũngĩthira he kĩndũ gĩtigara. One hĩndĩ ĩrĩa Jesu ahenanirie ũhoro kĩrehe thĩna hinya kwao, kanitha ka Jesu gagĩatwo na gatũkire na mwatigaire 10, andũ 60 matigaire 10 na tondũ nĩ aheana ũhoro ũtarĩ ũtaratwarana na mahinda. Bwana wetu atukuzwe sana. Na ũhoro ũcio noguo ngũmũhe onani. Jesu arogocwo. No tondũ ndirĩ na hinya ta Jesu mũtigatũke.
Kuna swali.
Bwana atukuzwe.
Na mahali ambapo umeenda na ulikuwa umeuliza, na kuna kitu nilikuwa na ningetaka kujua ya kwamba katika mambo ya ubatizo, Yesu alibatizwa na kuna maneno alisema ya kwamba alimwambia Yohana, ninabatizwa ili tukaweza kutimiza haki yote.
Yes. Yote. Yes.
That means mtu ambaye ameokoka na hajabatizwa nirauga hena gakĩũria atigĩtie.
That is where we are. Bwana atukuzwe sana. Hapo ndipo tuko. And this being the introductory part of it. Hii ikiwa ni sehemu ya utangulizi, huu ubatizo nataka tuingie sana. Bwana atukuzwe sana. Na mimi nakwambia I will never force you. Sitakusukumilia, lakini nitakwambia ukweli. Na hili neno la Bwana, Bible inasema mtajua ukweli na ukweli utawaweka huru. Bwana wetu atukuzwe sana. Mimi ningetaka tuwe na kanisa ambalo liko huru. Ubatizo ulio nao uwe na uhakika ya kwamba ulibatizwa. Bwana atukuzwe sana. Na tuelewe maana ya ubatizo, kwa sababu in those Jewish culture, katika tabia ya Uyahudi, mama kama angepatiwa mtoto pamoja na hizo sadaka zingine, sijui ndirahuge na ndege na nini, ili zikuje zipokelewe, alikuwa kwanza anaingia kwa hiyo kizima Ziwe ya kwamba zimekubalika, na alielewa ya kwamba already nimetimiza yote ninayotakiwa kutimiza. Sasa baada ya kutimiza hayo, ninaweza kutoa sadaka zangu. Bwana atukuzwe sana. Dhabihu zangu zinaweza kubalika kwa sababu already nimetimiza hayo. Bwana wetu atukuzwe sana. Na Bible inasema in the days of ignorance God overlooked. Hiyo ni kusema wakati watu hawakujua, Mungu aliwahesabia watu na njia gani? Lakini baada ya kujua, Mungu anatamani na anatazamia watu wote watubu dhambi zao. Baada ya kutubu, watembee katika utakatifu, wapokee ubatizo. Bwana wetu atukuzwe sana. Na baada ya hiyo wabatizwe na ubatizo mwingine wa Roho Mtakatifu. Bwana wetu na atukuzwe sana. Lakini tutimize yote, jina la Bwana wetu litukuzwe sana. Na kwa sababu naona muda wetu ni kama umefika mwisho, ile kitu ningetaka kumalizia naye kwa hii introduction ni ya kwamba ubatizo ambao huo wakati huo ulikuwa ni ubatizo kwao, ulikuwa ni ubatizo pia wa kufanya nini? Wa kudumbukizwa ndani. Bwana atukuzwe sana. Na nimalizie na kusema hii Bible, nafikiria mara ya kwanza wanatuambiaga sijui iliandikwa na Kiyunani, ikakuja ikiandikwa na Kigiriki, ikakuja ikiandikwa na Kiebrania. Si ndio wanasemaga? Sasa nilijaribu sana kuangalia, nikaangalia Kiyunani hii jina baptism inamaanisha nini? Nikaangalia, nikafuatilia na Kiebrania, nikafuatilia na sasa na Kiebrania ambayo ndio iko karibu, hii jina imeandikwa baptizo, haijamaliza baptism, which was meaning kuwa kuwekwa ndani ya under the water. Bwana wetu atukuzwe sana. So in a nutshell, tutakuja kuangalia pia kwa maandiko ili jina ubatizo lenyewe ni kama lina suluhisho, ni ubatizo upi tunatakiwa kuupokea. Bwana wetu atukuzwe sana. Na tutakuja kujiuliza pia, nazo batizo hizo zingine ni za kweli, zinaweza saidia mtu, zimekubalika? Bwana wetu atukuzwe. Kwa sababu nimesema tuweke mambo ingine yote, tuweke KAG kando, tuweke hiyo ingine kando, tukuje sisi wote tujiite ya kwamba hata tunaweza kujiita kwa mkutano. Wewe umetoka hiyo dini, wewe na wewe umetoka hii dini, lakini tunataka sasa kuingia katika dini ya Ukristo. Bwana wetu atukuzwe sana. Tukiingia katika dini ya Ukristo ili tuwe kimoja, imani yetu ni moja, ubatizo wetu mmoja, tuulizane tukiwa hapa, basi ni ubatizo upi Yesu Kristo ameupitisha? Bwana wetu atukuzwe sana. Tukifika hapo, tutakuwa watu ambao wameelewa na ubatizo utakuwa ni baraka. Na ni ombi langu ya kwamba Roho Mtakatifu ashuke kwa hii baada ya ubatizo na watu waelewe ni nini hicho. Ombi langu ni ya kwamba kile Mungu alitaka kitimie katika ubatizo na kitimie katika kanisa la Kenya Assemblies of God Canaan. Bwana atukuzwe sana. Na itimie katika mioyo ya watu, ili kila mtu anatangaza ubatizo, sio kwa sababu Pastor Kawe alisema, hapana. Atasema kwa sababu Yesu alifanya nini? Alisema as it has been ordained by God himself through his son Jesus Christ. Bwana wetu na atubariki sana. Na ilikuwa pia ni tabia ya kiroho. Ilikuwa ni tabia ya kiroho mtu kubatizwa. Na kama vile tutakavyoangalia, kama vile ndugu yetu Karoa ametuambia, pia tuambiane ukweli. Yesu alienda kubatizwa. Na alipokuwa akibatizwa, maandiko tutasoma, inasema ya kwamba alienda kubatizwa na akasema, itabidi Yohana unibatize ili tutimize yote ambayo yanaleta ukamilifu. Bwana wetu atukuzwe. So on that one, tukiweka Ukiweka ile ya kukataa ni kusema ya kwamba opposite of it ni kusema tusipobatizwa tuna hitilafu. Si ni kweli? Kwa sababu Yesu amesema lazima unibatize ili mambo yote yatimizwe. Na hiyo ni kusema ya kwamba hakuna mtu hawezi batizwa, hata kiongozi anaweza batizwa, itategemea naye. Si Yesu alijipeleka kubatizwa kwa sababu alikuwa na conviction yake mwenyewe ya kwamba mimi ninahitaji ubatizo. Bwana wetu atukuzwe sana. Na hivyo Yesu alikuwa anatuambia hata mchungaji kama mimi ikinifikia kiwango ya kwamba nisikie ninahitaji ubatizo, ninahitaji kuenda kutafuta mbatizanaji anibatize. Bwana atukuzwe sana, kwa sababu ufalme huu ni wa kweli, ni wa kweli. Bwana atukuzwe. Unajua kuna mtu anakuwa anakaa kwa church, anakaa anasema watu watasema nini, wacha wasemage, lakini wewe timiza yote. Bwana atukuzwe sana, kwa sababu wewe unataka kwenda mbinguni, wewe unataka kwenda mbinguni. Asubuhi Bible study tukaambiwa, ndugu zangu, dada zangu, tumewacha mambo mengi sana kwa sababu ya huu ufalme. Bwana atukuzwe. Watu wamekucheka, watu wamekudharau, haufanyi biashara ya magendo, na mimi nakuwa na pesa mingi kwa sababu ya Injili. Alafu kutosamehea, kutobatizwa peke yake, iseme ya kwamba Mungu asimame na wewe akuambie, nilikupatia muda wote wa kukaa nikatangaza ubatizo kupitia watumishi wangu na nikakupatia nafasi na ukakataa kubatizwa. Hiyo pia ni sharti ambalo tunatakiwa kulifuatilia, kwa sababu ni sharti la kukamilisha ukweli wa kiroho. Bwana wetu atukuzwe sana. Na mimi naamini tukifanya hivyo tutakuwa kanisa la kiroho, kanisa ambalo linamfuata Kristo. Bwana wetu atukuzwe sana. So Jumapili ijayo Mungu akitupatia neema, mimi ningekuja, tutakuja kuangalia kwa nini tubatizwe. Bwana wetu atukuzwe sana. Si Bwana awabariki na Bwana awatende vema. Na ni ombi langu ya kwamba Bwana atusaidie. Si uombee moyo wako sasa. Mwambie Bwana, napenda katika ibada hii ya ubatizo, Bwana unifunulie vile unavyotaka na kanisa lako. Bwana, nataka unipe neema, nataka unipe nguvu zako. Bwana, napenda ubatizo huu ulete mabadiliko. Sababu utakuja kuona ya kwamba ubatizo ukibatizwa kwa njia nzuri, Mungu hushuka kushughulikia maisha ya watu. Wakati Yesu alibatizwa kwa ubatizo wa kweli, Roho Mtakatifu alishuka akampatia nguvu. Kuna watu hapa hawana nguvu za kuendelea katika ubatizo na ibada hii za ubatizo. Bwana akishuka, kuna nguvu za Bwana zitatembea, kuna neema ya Bwana itakutembelea, kuna nguvu za ukombozi zitakutembelea. Hatuwezi ongea utabatizo batizo kuongea habari ya utakatifu. Mwambie Bwana, ninahitaji unitakaze katika jina la Yesu. Mungu wetu na Baba wetu, tuko mbele zako siku ya leo. Twahitaji Bwana, kila uliona ukaamurisha kanisa lako, watu wakibatizwa, Bwana tunakuomba ubatizo wa kweli huo ndio tunaomba Bwana, ya kwamba utatupatia neema, utatupatia nguvu katika jina la Yesu. Jehova, tunaomba tunapoendelea kujifunza, tusifanye mambo yetu, lakini ni ombi langu ya kwamba tufanye mambo za kiroho ili Bwana tubarikiwe, ili Bwana utembee pamoja na sisi. Tunakushukuru siku ya leo na Bwana tunasema ni asante. Jina lako litukuzwe na jina lako liinuliwe. Juma linalokuja Bwana, twajikabidhi mikononi mwako, na tunaomba neema ya Jehova ikawa pamoja nasi. Tuomba nguvu za Bwana zikawa pamoja nasi. Tuongoze Bwana Yesu, tubariki siku ya leo, tutembelee mfalme wa wafalme, kwa sababu Bwana unatupenda. Ninabariki biashara za wapendwa hawa Bwana, nabariki kazi za mikono yao, wakulima wabarikiwe, wanaofanya kazi za mashambani Bwana uwabariki, wanaofanya kazi za vibarua, mkono wa Jehova uwe pamoja na wao, na walio wagonjwa sasa, ninatangaza kwa jina la Yesu, wapone sasa, wapone katika maradhi ya mioyo. Bwana uwaponye na uwatembelee. Jina lako litukuzwe na jina lako lihimidiwe. Na ni katika jina la Kristo tuomba pamoja na kuamini. Now may the grace of our Lord Jesus Christ And the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Nitaomba ushirika wa Kanani wote wabaki, na wale wangependa kuwa washirika wa Kanani. Shirika wa Kanani wale wanakuwa hapa hivi,